Bwana, mambo vipi mtazamaji na mwana michezo mwenzangu bwana, leo ni Blue Monday au sio bwana? Jumatatu tulivu kabisa. Nimekutana na swaiba wangu Ibrahim Ambokile, na Ibrahim ni baba wa imani. Sasa nataka nimuulize imani yake juu ya safari ya Young Africans katika mchezo wa mwisho ipoje? Ukiangalia namna kundi ambavyo la Young Africans limebakia, Ahly ni kama ameshafuzu tayari, lakini hapo AS Rabat pamoja na Young Africans ndio wanamtihani wa kugombea nani ambaye anaweza kaungana na Al Ahly katika safari hiyo. Kwa namna ambavyo umetazama mechi walicheza wenyewe juzi, Young Africans karuhusu bao 1-0. Mchezo wa mwisho sasa, mchezo wa maamuzi, unadhani Young Africans anaweza kupata ushindi wa mabao matatu?
Kulingana na mazingira ya kundi lilivyo na kulingana mashindano namna yalivyo, ligi ya mabingwa nikiongezea na kombe la shirikisho, Yanga ndio timu pekee ambayo ina asilimia 50 kufuzu kwenda robo finali kuliko timu yoyote. Utaniuliza kwa nini?
Kwa nini?
Singida chakali, Azam FC ina safari ngumu sana Morocco, kushinda kule ni uongo kulingana na exposure ya Azam FC. Simba ndio shughuli yao ishaisha siku nyingi, tunajua tunafariji tu mtu ambaye kafiwa, lakini Young Africans kulingana na kundi lilivyo na mpinzani ambaye FAR Rabat anakwenda kukutana naye ni mpinzani ambaye kocha amekiri wazi kila ambacho amekisema, wanatamani kuweza kufuzu robo finali licha kuwa wamefuzu kwa heshima zaidi. Maana yake nini? Ni timu ambayo inahitaji kushinda, lakini kwa mazingira ya Young Africans home advantage ni kama inaweza ikawabeba Yanga kwa namna moja ama nyingine, licha ya kuwa JS Kabylie sio timu ya kawaida. Young Africans inakutana na JS Kabylie. Ninawaambia ukweli wana Yanga, ukweli ni mchungu, lakini ukweli usiopingika. JS Kabylie sio Simba ambayo Yanga imezoea kujigonga inavyotaka. Narudia, Yanga inakutana na mechi ngumu. JS Kabylie sio timu nyepesi kama Simba walivyozoea kuifunga wanavyoweza wao, ni timu ngumu. Kwa nini maana yake? Possibility ya kwenda robo ipo kulingana na mahitaji ya Al Ahly, lakini possibility ipo kulingana na mazingira ya Yanga ya nyumbani, ila kushinda idadi ya goli 3 au kushinda idadi ya goli 2 kama FAR Rabat kifungwa kule goli 2 na kuendelea, inawezekana endapo kama Yanga ikipunguza makosa na kuongeza composure kwenye eneo la ushambuliaji, na maanisha utulivu.
Maanake na hapo watu wengi wamedai kwamba safu ya Young Africans ni butu.
Anayesema safu ya Yanga ni butu sio mtu wa mpira na ni muhuni katika soka la Tanzania. Lazima uende mbali zaidi. Yanga inamisi nini? Yanga inamisi composure, utulivu kwenye eneo la mpinzani, kwenye kumaliza nafasi. Unaelewa vizuri? Kwa sababu unapoweka general, labda kama unge category kwamba hii Yanga ni butu ligi ya mabingwa, lakini ukijumlisha mazima Yanga ndio timu ambayo inaongoza kwa magoli sasa hivi Tanzania, si ndio? Kuliko timu yote ligi kuu. Unaelewa vizuri? Sasa ukiniambia ligi ya mabingwa kuna mechi ambazo imescore magoli, si ndio? Wewe niambie ina miss composure, utulivu wa kufanya maamuzi, si ndio? Ikishinda goli 4 mechi inayofuata utasemaje? Utasema ni butu, maana itabidi ulambe matapishi yako. Maana inabidi uangalie kitu kiufundi. Kiufundi ni kwamba Yanga ina miss composure. Kwa sababu angalia mpinzani ambaye amekutana naye FAR Rabat ni mpinzani ambaye alikuwa anaifanya Yanga ikose uhuru wa kukaa na mpira maeneo sahihi. Ndio maana watu wameenda mbali bila kuangalia ufundi wa game, wakasema nani Pacome mlevi. Hapana, Pacome alikuwa achezi na KMC. Pacome
Kumbe walikuwa wanasema huko, wanasema kwamba ni mlevi.
ni mlevi, apunguze starehe. Wanashindwa kujua kocha yoyote wa kisasa lazima afanye homework ya mpinzani ambaye anakwenda kukutana naye. Ndio yale yale, tuna makocha
Rabat walifanya assignment vizuri.
kubwa sana, tuna makocha kwetu sisi wana vyeti, Lakini kwenye utendaji wa kazi ndo haya. Mtu ambaye ni kocha kweli hawezi akazungumza ati Pacome Zouzoua apunguze starehe. Umeona mechi ya kwanza Pacome ilikuwaje? Manake moja kati ya wachezaji hatari katika ligi ya mabingwa kwenye kundi la Yanga ni pamoja na Pacome ambaye alikuwa anachungwa. Why? Ni kutokana na ubora wake aliokuwa nao. Unaelewa vizuri? Sasa mpinzani wake FAR Rabat, je, alikuwa anamzuia vipi Pacome Zouzoua? Tracking za Pacome zilikuwa ni kubwa sana. Pacome akikaa na mpira ana watu watatu. Mchezaji bora lazima aandamwe na opponent na watu zaidi ya watatu, ila ule wa kawaida Wewe uliona watu wamedili na Dupe. Dupe hawakudili naye kwa sababu mpango wa Depu, kwa sababu mpango wa Yanga ulikuwa ni kucheza kwenye mid block, low block na kupiga mashambulizi ya kushtukiza endapo ikitokea wapate goli. Ndio kusema huyu Depu hana madhara kulingana na mpango wao. Kwa nguvu ya Yanga, injini ya Yanga iko wapi? Iko kwa Pacome Zouzoua, tracking unavyoweza, man marking, wakadili naye, lakini sio kwamba eti ana starehe zimezidi. Wewe sio mtu wa mpira, una bahati tu watu wanakusikiliza.
Eh?
Yes. Wewe sio mtu wa mpira, una bahati watu wanakusikiliza, lakini sisi tunakufyatua ule ukweli. Mpira huko namna hiyo. She Pacome Zouzoua ndo alikuwa burudani kwenye mechi ya FAR Rabat iliyopita Zanzibar.
Ndio.
Alifanya chochote alichoweza. Kwa hiyo unataka kuniambia Yanga wanaruhusu wachezaji wao walevi ndio waende uwanjani? Ndio kukosa adabu mpira.
Chuma cha Mjerumani, tuangalie goli namna ambavyo lilifungwa. Wapo wanaomlaumu Shadrack Boka beki, lakini wapo wanaosema wakisema bwana Boka ni kama anapewa tu kala moto, lakini makosa yalianzia kwenye marking ya Mzize, kwa sababu unaona wakati yule beki anananiu kulikuwa na watu watatu na Mzize alikuwa amekabia macho, alistahili kuongezeka kwenda kuongeza ulinzi. Wewe namna ambavyo umeliangalia lile goli unaona ni nani makosa ambayo aliweza kufanya?
Kwanza mimi natamani watu watofautishe FAR Rabat ni timu ya aina gani. FAR Rabat ina spidi kuliko Yanga. Unaelewa vizuri? Yaani kuangalia kwenye 1v1 FAR Rabat alikuwa uko vizuri sana. Kwa kwanza mimi hata Yanga the way ambavyo wamekuja kuruhusu goli dakika za jioni, mimi ninawapongeza. Why? Kutokana na quality ya FAR Rabat. Ukiliangalia kundi la Yanga ni kundi ambalo timu zote zina spidi vibaya mno. Waangalie JS Kabylie, waangalie Ahly, waangalie FAR Rabat na Yanga wao wenyewe. Kwa hiyo unakuja kuona Yanga kwenye matukio ya kwenda kukaba space on time, ndio tunakuja kurudi one mistake one goal, ndicho ambacho kimekwenda kutokea. Kumbuka Yanga walikuwa wanashambulia wakanyang'anywa transition attack, wakati wanakwenda kushambulia wakapungua, Yanga wakauokoa mpira, mchezaji ambaye anakwenda kupiga yuko peke yake. Maana yake nini? Yanga walimiss man marking kwenye eneo lile, na ukiangalia Yanga walikuwa wako wengi kuliko FAR Rabat, si ndio? Kwa hiyo unakuja kuona man marking pale ndio ambayo ilikuwa imefeli. Kwa kumhukumu Boca General, kwangu mimi nasema ni timu nzima ilifeli kwenye kuwa na ushapu wa kuangalia nani yuko wapi. Unaelewa vizuri? Nani yuko wapi? Yes.
Ndio.
Yeah.
Mnyama ni kama shughuli yake bwana imeshaishia hapo, lakini hapa tunaona kwenye mchezo wa ligi kuu soka Tanzania bara atakutana na KMC, ambayo KMC jana imetoka kupokea kichapo dhidi ya Dodoma Jiji. Kwa namna ambavyo umeona mnyama alivyomaliza performance yake katika mchezo wa mwisho akipata sare dhidi ya Petro kule Angola, unaona utakuwa ni mchezo wa namna gani? Na Simba hivi baadhi ya nyota ambao wameingia wakina Luemba hao, uwezo ambao wameuonyesha.
Nafikiri kwa sasa faraja ya Simba ni kwenye mechi ya KMC kwa sasa. Hiyo ndio faraja ya Simba, na italeta siasa nyingi sana za hao wachezaji. Si wakatai, ni wachezaji wazuri, lakini mapema kuwapa sifa wakati timu imeporomoka, ina mechi mbili mkononi, ishaga mashindano. Sio jambo la kucheka, nacheka kama mazuri, lakini sio jambo la kucheka. Unaelewa vizuri eh? Kwa hii mechi ya KMC ni faraja kwa wana Simba. Hii mechi italeta siasa nyingi sana, kana kwamba Simba imezaliwa upya, lakini lazima watambue KMC ni timu ya aina gani.
Ni timu ambayo ishajichokea. Sawa, mechi 14 alama 8. Manake Simba inakwenda kulipua mbomu mochwari.
Yeah?
Yes. Mechi ya KMC na Simba, Simba inakwenda kulipua bomu mochwari. Na utaona kina Loemba, kina Aura, ndio mechi zao hizi sasa hizi. Hizi ndio mechi zao.
Za kujitambulisha.
Yes. Kama hutojitambulisha kwenye mechi ya KMC, utajitambulisha kwenye mechi gani? Maanake mashindano ya maana wewe haupo.
So amejitambulisha kwenye ligi ya mabingwa.
Ligi ya mabingwa kwenye mechi ambayo inaumia.
Luemba dakika chache anapiga kila pasi.
Nisikilize. Simba inacheza na Esperance de Tunis, ishatoka ligi ya mabingwa. Ilikuwa inatimiza kanuni ya kafu ya mashindano. Au taarifa hauna? Simba shughuli yake iliisha baada ya kupata sare na Esperance hapa. 2-2 pale, shughuli ishaisha pale. Unaelewa vizuri? Kwa hiyo kwenye mechi inayofuata na Mtume Pedro de Luanda ya Angola. Sawa? Simba ilikuwa inakamilisha ratiba. Unaelewa vizuri? Na ndio maana hata Petro de Luanda ya Angola uliona washabiki wale walikuwa wamemind.
Walimaini.
Wanakuwa na mind kwa sababu timu ambayo amekutana nayo ni mpeche mpeche sana mkweche. Petro de Luanda imekosa magoli 6. Uongo kweli? Kama mechi umeifuatilia, mechi ya Petro de Luanda na Simba, Petro de Luanda imekosa magoli mangapi?
Amepoteza nafasi nyingi.
Nafasi nyingi sana. Nyingi kipindi cha kwanza, nyingi kipindi cha pili. Na ndio maana ile imewaumiza. Why tumemiss nafasi zile na timu ambayo hoi hai ligi ya mabingwa msimu huu. Walikuwa na haki ya kuweza kumind. Hawajasikitika kupata sare, wamesikitika kukosa nafasi kwenye timu ya kawaida. Unaelewa vizuri? Kwa faraja ya Simba na KMC.
Kwa hiyo mechi ya mwisho ya mnyama Simba ambaye atacheza hapa na Stade Malien.
Yeah.
Stade Malien mpaka sasa hivi ana alama 11.
Shafuzu.
Ameshafuzu robo finali. Anaongoza pale, yupo kwenye top of the table na mnyama. Hiyo mechi itakuwa inaitwaje? Maanake ni mnyama kutafuta heshima au ni nini mechi hiyo kama unaipa jina?
Mimi sioni kama ni mechi ya kutafuta heshima. Mechi ya kutafuta heshima, unashinda unasonga mbele. Unashinda unarudi na kukutana na KMC, sio na timu gani hapa? Hapana. Hii ni mechi ambayo inakwenda kuweka rekodi ya tamasha kubwa ambalo halina washabiki.
Yeah?
Hili ni miongoni mwa tamasha kubwa sana ambalo halina washabiki.
Kwa hiyo sio mechi hii, ni tamasha.
Hii ni mechi ambayo haina umuhimu. Hii ni Simba Day ya ligi ya mabingwa barani Afrika.
Simba Day
Hii ni Simba Day. Huu ndio muda wa kuona kina Oura wanachezaji, wakina Loemba wanachezaji. Ni mechi zao hizi, kwa sababu Simba hata ishinde goli 820,000 haiendi popote.
do
Na hii ni tamasha ambayo litakalo misi watu. Unaenda uwanjani kufuata nini? Haya, Simba ikishinda inaenda wapi? Unaelewa vizuri? Kwa maana yake nini? Ni mechi ambayo mpinzani ambaye unakutana naye ashafuzu. Mimi sioni kama kuweka heshima. Hili ni tamasha kubwa kabisa ambayo itakayokosa washabiki.
litakosa mashabiki.
Tena natamani kuona Simba kama itawapendeza hii mechi yake free tu. Utaanza kulingia sisi hatujazoea free wakati umeshatolewa. Yaani sisi hatujazoea vya bure, alafu ukiingia ndani na kufanya nini? Heshima ipo unaisaka wakati ushatitia aibu taifa. Taifa limeingia kwenye aibu nzito sana. Timu kwenye renki ya kafu inatolewa na mechi mbili mkononi. Haya mambo sio ya kucheka haya, Isa Dede. Sio mambo ya kucheka. Nitegemea watu wanasikitika. Timu imeondolewa ina michezo miwili mkononi. Mnacheka. Hampaswi kucheka. Lazima muangalie chanzo ni nini.
Lakini mnyama kama ameonekana sasa kuanza kujipanga, kutengamaa, kama aliyumba kweli, kwa maana amefanya usajili, lakini sasa hivi naona wanasema wanasajili mkurugenzi wa wanachama, wanaenda kule wanapopataka sasa, kwa maana kwenye mabadiliko.
Cheo cha mkurugenzi wa wanachama mbona sio mara ya kwanza kutangazwa? Unaelewa vizuri. Kwa hizi ni mwendelezo wa siasa. Unajua, kwenye utafiti wangu Simba inapenda sana siasa kuliko uhalisia. Na ndio maana slogan ya kwa Mkapa hatoki mtu imewaua Simba, wakiamini kabisa kwamba wanaweza kufanya chochote katika uwanja wa Mkapa, lakini sio kweli. Ili ufanye chochote uwe na kikosi bora, uwe na uongozi uliotulia. Na ndio maana tumepata aibu taifa la Tanzania.
Kwa timu ambayo ilisema inaweza Afrika kwenye renki ya 5 kuondolewa eneo hili ni aibu kubwa sana. Mimi in short imeniuma. Nimesikitika kama mdau wa michezo kuona Simba inatuingiza kwenye majanga kama haya. Nimeumia sana. Simba kuondolewa hatua ya makundi na ina michezo miwili mkononi. Hivi kweli Simba kwenda kukamilisha ratiba kweli? Isa Dede kweli? Nawe upo hata ushauri. Spoga upo tu hapa, hata takusema hakuna kwamba Mangungu rekebisha huku na kule, kweli ndio tulikofikia?
Sisi tunaona press nyingi, tunajifunza.
Hapana, wewe inaniuma sana. Sasa wanapaswa kuboresha mfumo wa uongozi Simba. Sio kila mtu anaibuka leta press ya waandishi wa habari. Upande unaita, upande unaita, leo nasikia kuna wazee tena. Haiwezekani taasisi kaenda namna hiyo.
Kuna wazee
Wanataka kuja kuongea na wao, labda kama wamesitishwa leo, lakini utaratibu ilibidi na wao leo waongee. Kila mdhamini anasajili mchezaji wake, mtafeli, mtafeli. Yaani leo Young Africans Jibusti ana mchezaji, siji GSM Kola na mchezaji, si haya na mchezaji. Hiyo sio taasisi se. Mtafeli. Sasa leo yule mchezaji wa Jayrutty, mara tuseme tena mchezaji wa Simba, Loemba ni mchezaji wa Jayrutty. Umeona haya mambo. Mambo mengine sio ya kucheka, tunacheka kama mazuri. Mungu tusamee. Tutafanyaje sasa? Tunazidiwa na viroja. Hebu tucheke sasa, tufanyeje?
Bwana, shukrani sana.
Huo ndio uhalisia. Yes.